Gabriel Mapembe au Morini. Nimezaliwa Mabibo, nimekulia Mabibo. Changamoto ya mtaa ni kubwa. Kila nikikaa afadhali leo umeniona nitoe kero yangu, maana nsije nikafa na pressure. Hapa mtaa huu upendo hakuna. Mtaa huu una asili ya umbea. Ya kwao waneka huku mkinani, ya wenzao midomoni. Mtoto mwenzie akimwona amefanya vibaya, basi amekuwa matangazo kama matangazo ya vifo. Ila mwanae anamficha umtaa, bora mimi umeniona, hii kero yangu. Mtaa huu ushirikiano hakuna umtaa. Kila mtu amchukue mwenzie, amfanye mwenzie umbea, upendo hakuna. Mtoto wa mwenzie wa mwanao, mwanao pia mwanangu, kazi kuchekana. Yule kavaa nguo imechanika hivi, umcheke kesho useme mkichaa. Yule mwanae akivaa anamchukua, anamficha, anambadilisha. Mtaa huu ndio changamoto ndugu yangu.
Na umbea ule labda ni kwa wanawake tu ama hata wanaume wako na umbea?
Ha, asante sana. Mabibo hii inaitwa Mabibo. Wanaume wa Mbeya, wanawake wa Mbeya. Wanaume bado kuwavalisha magauni kama hili nililovaa. Wote wa Mbeya wanakuwa na changamoto ya umbea, wana usda, wana ubaya, upendo hakuna, hata Mwenyezi Mungu hapendi. He.
Labda nini inastahili kufanywa katika mtaa huu pengine ndio uweze kubadilika?
Huu mtaa, asante sana. Hili ubadilike. Mtaa huu kwanza tushirikiane kwa upendo. Mtoto wa mwezio mwanao, mtoto kibona mwanangu mimi mwanao. Hili mtaa huu uweze kubadilika. Bila hivyo mtaa ubadiliki.
Ujumbe wako kwa serikali labda iweze kufika mtaani huu kuleta mabadiliko ama?
Ehe, kwa serikali yangu sina wasiwasi. Serikali mabadiliko, hawezi kutoka mtu serikalini kumwambia njoo uje kumsuta mtu. Hawezi kumwambia njoo uje kufanya hivi. Kama anajua, yani tupate shirikiano, tuambie wenzetu wakubwa wenye serikalini watuweke kwenye mkutano, mikutano wanaofanya, waje kwenye mikutano waseme jamani, anatakiwa tupendane, sasa hivi hali imebadilika, tupendane, upendo.
Mwisho labda maisha kwa jumla iko vipi katika mtaa huu wa Mabibo na Uswahilini kwa jumla?
Aha, asante ndugu mtazamaji. Hapa Mabibo wanawake kila mtu anafanya kazi zake. Kama mimi mjasiriamali nafanya kazi zangu, mimi nina ofisi yangu na niko kwangu, umenielewa? Kwa hiyo hapa kila mtu anafanya shughuli, tatizo hiyo upendo uwepo. Ukimwona mtoto wa mwenzio umpende, kesho utamkuta mtoto mwenzio kaanguka. Hivi kweli mimi napita nitaonekana mimi mama? Mimi mama na uchungu na watoto wa wenzangu, sio wangu mimi hadi wa wenzangu.
Tunataka tuulize labda hilo vazi ulilovaa, bi mkubwa, umesema umevaa zako vijola. Bwana, vipi utamaduni wa hapo Uswahilini?
Asante sana. Ili vazi hiki sio ili dila ili dila la gharama. Sinaga shombovu. Yaani mfano si dila hili mimi unikuti na utu uzima wangu wa mama nikavaa kipensi. Mimi lazima nivae mavazi ya heshima, nimfundishe na mtoto wa mwenzangu ajiheshimu kwenye mavazi kama haya. Naingia popote, naenda popote. Siwezi vaa kimini mimi mchana nawafundisha nini watoto mimi kama mama.
Nilichokuwa nauliza yani utaratibu wa uvaaji wa madera labda vijora na nini umekuwa kama utamaduni wa hapa mitaa ya Uswahilini. Hilo unalizungumziaje hilo bi mkubwa ambao umedumu kwa muda mrefu sana? Umesema wewe ni umezaliwa Mabibo, una historia kubwa ya Mabibo.
Naona wanawake wengi.
Hii utaratibu wa vijola iko hivi, sio kwa ajili ya shughuli tu, maana sare zimezidi. Pia magauni ya heshima, inatakiwa kwanza mwanamke ujiheshimu mwenyewe. Heshima ni vazi la heshima, sio kama hawa vijola wanafanya biashara, japo biashara ipo ya vijola, lakini ni vazi ambalo hata mimi mtoto yeyote akiniona, mama shikamoo kwa magoti. Leo mimi nataka nikwambie nivae kimini mimi leo au kipensi kiko hapa, naenda wapi mimi? Ataniheshimu yule mtoto?
Yanachozungumzia labda ni utamaduni kwamba lazima Uswahilini wanawake wengi wavae hivyo, yani labda hicho tu ndio nilikuwa
Kama ananisikia hiyo serikali, wanawake wote wavae mavazi ya heshima kama mimi. Wanawake wote wavae mavazi ya heshima kama mimi.
Vipi kuchambana chambana mtaani, unasema kupo kwingi sana, ukizingua wanawake wengi wanakusanya na kukuchamba, kufungulia duka na nini, mambo mengi yanakuwa kama umekoroga wewe mwenyewe.
Ehe. Kwanza mimi asante. Mimi kwanza sijawahi kusutwa, na ukinisuta mimi ujipange.
Watu wanakuja na vigoma, shughuli zimenaweza kuja kigoma chako nikakusuta wewe. Mimi naongea hali halisi. Naongea kitu kilichokuwepo. Umbea, mtu utakaye kwa hapa na shoga yake anamteta mwenzie. Leo mimi nimekukosea, si unanifuata? Bwana umenikosea hiki, si unaniambia? Sinaelewa kosa langu liko wapi, mimi binadamu sijakamilika. Saa nyingine vikombe vinagongana kabatini, unanifuata.
Umekuwa ni utaratibu wa Uswahilini kwamba ukikosea wanakusuta. Vipi limekaaje hilo? Ni utaratibu wa Uswahilini kote au ni baadhi ya maeneo?
Ule sio utaratibu, bali watu wanaweka pambe ili wanapoleta wapate kupata vijola watunzane.
Kwa ile kwenye kupamba, kwenye ile kuchamba chamba kuna watu wanafaidika na
Wanafaidika kwa sababu wanakuja na sare, zile sare zinanunuliwa kule, hela anapata.
sasa kwetu, kwa hiyo ina maana huwa inaandaliwa kwamba bana leo tunaenda kumchamba fulani mtaa fulani.
Tunaenda kumchamba fulani, tukienda kumchamba sare anakatisha vijola na vijola. Kijola unanunua bei nafuu, ukija huku unauza shilingi 15,000 20, mwingine anakata kwa laki, si utapeliwa?
Kwa wewe unaenda kumchamba labda bi fulani, wewe ndio unaitisha, unachangisha, unaandaa vijola vyako mwenyewe ili watu waende wakamchambe fulani.
Sante sana. Yaani mimi kwa mfano nataka nikamchambe mtu, ninachukua sare vijola naenda kununua, alafu wanakuja kuchukua kwangu kijola kwa 20, wengine wanataka talaki, wengine watafanyaje, tumchambe na kodi Kigoma na kodi tarumbeta tukamsute, lakini faida kwangu imeenda, hasara inakuwa kwa wenyewe.
Ndio. Kwa hiyo unaweza kuniambia huko huo uchonganishi kutengeneza mtaani ni ajira kwa watu wengine na au ni faida kwa wanawake wengine Uswahilini?
Mimi naona hii sare ya vijola kama biashara endelevu. Hii biashara endelevu ambayo inaendelea kila siku. Kila siku tupunguze wanawake zangu, hivyo vijana tupunguze. Hali imekuwa mbaya, matatizo mengi.
Labda mwisho pengine ulisema mwanzo kwamba umbea uko kwa mama na kina baba. Mbona unasema labda wanaume wambea wavalishwe dera?
Unakuta mtu mwanaume mzima anakuzushia jambo, wewe utasema yule mwanamke nichukue hii dira langu nimvalishe kwa sababu unafanana na mwanamke. Mwanamke anakaa anaelekea hapa, mwisho unachukiwa. Unachukiwa mtaani, wewe unajiona bora ningie sijui wapi. Kumbe maneno ya uongo mtoto wa kiume. Na ukilisikia jambo unatakiwa ujishikilie. Mtoto wa kiume ujishikilie na wa kike, sio waenda kulibwata. Mbona ulibwati la kwako ndani? Tujue wewe kwa kama mbea ulofuzu. Litoe la kwako ndani. Leo umelisikia basi unalibawanya, basi huyu na huyu wanaelewana, wasielewana. Unapata faida gani?
Yaani mimi nilichotaka nikuulize cha mwisho sasa tukiwa tunamaliza bi mkubwa. Mimi nataka unipe general vision ya mtaa unaposema Uswahilini na swala zima la vijola, kwamba kwenye vijola hapo hujanifafanulia vizuri. Kwamba leo hii tuna plan nga kwenda kumchamba mtu fulani. Wewe unayeandaa hilo dila lako Uswahilini lazima uandae sare zako, waite watu wako, waambie bana tunaenda kumchamba mtu fulani, wao wachange ili muende kufanya hiyo kazi.
Yaani iko hivi. Yaani mimi hapa Mishibomba Lwata ni Mabibo, nimekulia hapa hapa. Ninataka mimi nirudishiwe kama fadhila mwenzangu ulikuja. Nakwambia bwana, na shughuli pambe, naandaa Kigoma, vijola lazima ukate kwangu unipe, kwa sababu mimi wewe ushanipa. Kwa hiyo ninachukua gharama nyingi, kitoka hapo Kigoma kikija, tunazunguka, unapata hela kila nyumba, tunaenda kumchamba mtu.
Kwa hiyo tumalize uchambaji Uswahilini sometimes ni faida kwa muhusika mwenyewe.
Yaani faida uchambaji Uswahilini kwa mhusika mwenyewe ndio unapata faida. Hata mimi huja kuniambia nitasalia vijola, tumchambe tumchambe, lakini nimepata.
Basi tukushukuru sana kila la heri.
Haya, asanteni sana. Asanteni mtoto.